Kwenye tafiti yao hili lipo. Jiulize kwa nini wanapima akili yako na ni dawa salama. Wanapima kila kitu na akili yako. Sisi hatupimwi hivi. Sasa kwa sababu sisi tunafanya tafiti ya kutosha, tunajua. Ndio maana tukimtizama mtu tunatafuta pa kumweka, huyu anastahiki kukaa hapa, baada ya kumuona na kujua anachofanya ni kitu gani. Lakini mgonjwa hasa atakwambia tu tunajitutumua, lakini si jambo rafiki hata kidogo. Leo kuna dada yangu mmoja nimempokea asubuhi na gari, kasimama sehemu nikampa lifti. Yeye alikuwa anamtafuta Msigwa. Ananiambia mumewe hajui. Nikamuuliza, vipi mumewe hajui? Unawezaje kula? Akaambia si wanawake hutujui Msigwa. Sisi mama zenu, sisi wake zenu, sisi dada zenu, lakini sisi ni watu hatari sana. Tukawa tunacheka mpaka tumefika. Sasa anawezaje, anakosaje uhuru huo? Kwa sababu akimwambia mwenza wake huenda akashindwa kulibeba hilo, hatimaye ndoa ikaingia kwenye migogoro na hatimaye mmoja akamwacha mwingine. Ni wachache wanaombeba au wanaoshirikiana na akitambua fika kuwa huyu ni mgonjwa. Wengi wanawadharau, wanawatukana, wanawakashifu, wanawakimbia katika upande wa kiume na katika upande wa kike. Kwa ni vizuri sana ukajitambua, ni vizuri sana ukatambua. Kwa hiyo draft langu la kwanza au darasa langu la kwanza, nafanya nachojua, najua nachofanya. Kwa upande wa virusi hatuna mpinzani, hakuna. Tunaona watu wengi sana lakini nguvu yetu hata shati hawafikii. Hatujimwambafai, tunathibitisha tunachokifanya. Kwa hiyo nukta muhimu katika darasa langu hili la kwanza au katika kipindi hichi ni kuthibitisha unachofanya ili kujenga hoja au kutoa swali au kuomba kutokana na kile ulichofanyiwa. Ni moja ya nukta ya mazungumzo haya. Lakini nukta ya pili ambayo ndo namaliza katika hii kabla sijatoka hapa ni kuonesha nguvu ya 4A9 na 4A5 katika upande wa virus au kutumia mashine ya viral load. Namna gani tunaondoa mzigo mkubwa kwenye damu na mtu akabaki salama kwa muda mfupi. Na lazima utambue dawa wanazokula wa Amerika ni tofauti sana na wanazokula ndugu zetu Tanzania, ndugu zetu Zambia, ndugu zetu Malawi, ndugu zetu Botswana na nchi zingine za Afrika. Tofauti sana. Mimi natumiwa sana vidonge vinaotoka kila kona, watu wananitumia kwa WhatsApp. Ukitizama ubora wake, ukubwa wake, rangi yake ni tofauti. Tofauti kabisa. Kwa hiyo bado tunaamini na tuna ushahidi wa kutosha kuwa ukitumia vizuri utapata majibu mazuri zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Ndiyo maana tunamtegemea na kumuomba msaada wa kila namna aliyetuumba, kwa sababu tunaamini ndio anaweza akatuhifadhi zaidi na akatufikisha katika lengo na kuleta faraja kwa baadhi ya watu waliokuwa ndani ya Afrika na waliokuwa nje ya Afrika. Huyu yuko Amerika, hayuko Tanzania, hayuko Kongo, hayuko Burundi, yuko nje ya bara letu, mbali sana. Sisi tunaweza tukawa usiku, wao wakawa muda mwingine, tunapishana masaa mengi sana. Lakini zile zilizokuwa kwao ni bora, kazikataa, kaja kutafuta za Tanzania, na haya ndio mafanikio. Hakuna dawa iliyokuwa Amerika yenye nguvu cha kiwango hichi ambacho wao wamenitumia ushahidi huu kutoka Amerika. Narudia tena kwa nia njema, ni ubazazi wa wasomi wa Afrika Ni uelewa mdogo wa wasomi wa Afrika, ni mtazamo mdogo wa wasomi wa Afrika, ni kutojitambua. Tena sio ni hofu kulisema hili. Ndiyo maana tupo tulipo leo. Hatuna sababu ya kuwa hapa tulipo. Hatuna sababu ya kuteseka na VVU kwa kiwango hichi tunachoteseka nacho. Ndio maana tunasema kama kuna mwanachuoni yoyote aliosomea Ulaya au aliosomea Afrika, unaweza kutengeneza hoja madhubuti, tunakukaribisha mezani, si kwa kutafuta bingwa, namna gani tunaisaidia taifa letu au mataifa yetu ya Afrika. Hilo ndio jambo muhimu, kwa sababu mimi sina tangazo Amerika. Wamenijuaje hawa Amerika? Na sio Amerika, nchi nyingi za Ulaya najulikana kuliko unavyofikiria, kutokana na kazi nzuri ninayoifanya na ushahidi bora ninaoonyesha kupitia YouTube na mitandao ya kijamii. Nilikuwa nafuatilia vijana wanajitahidi angalau na wao wako kuna watu 1000, kitu kama 1500. Elimu haibiwi. Elimu unatakiwa uhangaike kuitafuta na upewe. Elimu inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukikaa unaigaiga tu na kuibaiba vitu ukafikiria utaweza.